Yesu Kristo.
Of Jesus Christ. I want to thank the choir and the orchestra and conductors Penner and Zork for leading us to the foot of the cross, where we find our salvation.
Napenda kuwashukuru waimbaji na vikundi mbalimbali kwa kutuongoza na kutusogeza mguuni pa msalaba ambapo tunapata wokovu wetu.
Brothers and sisters in Christ, good morning.
Ndugu na dada zangu katika Kristo, habarini za asubuhi.
And what a privilege it is to worship together today on this last Sabbath morning of the 59th General Conference session.
Ni upendeleo ulioje kuabudu pamoja asubuhi ya leo katika sabato ya mwisho ya mkutano mkuu wa kanisa wa 59.
Young people, older people, women, men, children, all together as God's family.
Vijana, wazee, wanawake, wanaume, watoto na wote pamoja kama familia ya Mungu.
We're grateful for the many things that God has done in leading His church this past week.
Tunamshukuru Mungu kwa mengi ambayo ameliongoza kanisa lake katika juma hili ambalo linaisha.
We give all the glory to Him.
Tunarudisha sifa na utukufu kwake.
The Seventh-day Adventist Church, my brothers and sisters, is on a heaven-directed journey, and we are almost home.
Kanisa la Waadventista wa Sabato, ndugu na dada zangu, ni safari inayoongozwa na Mungu na tumekaribia sana nyumbani.
I believe with all my heart that Jesus is coming soon.
Naamini kwa moyo wangu wote kwamba Yesu anakuja tena.
We say it in every language.
Twaweza kusema katika lugha zote.
Jesus revient bientôt.
Yesu anakuja tena kwa Kifaransa.
Jesus viene pronto.
Yesu anakuja tena kwa Kihispania.
Breve Jesus volterà.
Yesu anakuja tena kwa Kireno.
Jesus predio shora.
Yesu anakuja hivi karibuni kwa Kirusi.
Yesu anakuja karibuni sana.
Yesu anakuja karibuni sana kwa Kiswahili.
Yesu nimi kol ochimnida.
Yesu anakuja tena kwa Kikorea.
Yesu jalai.
Yesu anakuja tena kwa Kichina.
Yesu jeldi aika.
Yesu anakuja tena kwa Kihindi.
Si Jesus ay malapit nang dumating.
Yesu anakuja tena kwa Kitagalogi.
Ha ana ati Syrian.
Yesu anakuja tena kwa Kiarabu.
Yasus kol bal.
Yesu anakuja tena kwa Kijerumani
And in so many other languages of the world.
na lugha nyingine nyingi ambazo ziko katika dunia hii.
I appreciate the wonderful spirit and the enthusiasm of our worldwide family of faith.
Ninashukuru roho ya pekee ambayo imeendelea kuwa pamoja nasi na shauku kama familia hii ya imani dunia nzima.
And while we are all proud of our respective nations and cultures, I praise the Lord that there is a culture of Christ that binds us together and supersedes all others.
Na wakati wote tukiwa na fahari kama taifa na tamaduni zetu, ninamshukuru sana Bwana kwamba tunao utamaduni wa Kristo unaotuunganisha pamoja na kupita tamaduni zote.
In that spirit, I humbly ask for your prayers that the message I share today is heard clearly and that the messenger will not be lifted up.
Na katika roho hiyo, ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa ya kwamba mniombee ili ujumbe ambao ninashiriki nanyi leo usikike vema masikioni mwenu na mjumbe asije kuinuliwa.
To that end,
Na mwisho,
I am kindly requesting that if there is a point within this sermon with which you agree, please respond with a heartfelt amen instead of applause.
nawaomba kwa upole mwingi kwamba kama kuna jambo katika somo hili ambalo wewe unalikubali, tafadhali itikia kwa moyo wako ukisema amen badala ya kupiga makofi.
Beautiful.
Nzuri sana.
Thank you for your help in keeping the message and not the messenger at the center of our time together to study God's Word.
Asanteni kwa kuendelea kushikilia ujumbe na sio mtoa ujumbe wakati ambapo tunaenda kujifunza neno hili la Mungu.
The signs of Christ's coming are increasing in frequency and intensity every day.
Dalili za kuja kwa Yesu zinazidi kuongezeka kwa kasi kila siku.
Destructive events in nature, the great confusion of world politics, the pervasive and compromising activities of ecumenism, the dramatic increase in influence of spiritualism, the deterioration of world economies, the disintegration of societal and family values, the disbelief in the absolute authority of God's word and the Ten Commandments, rampant crime and moral decay, wars and rumors of wars, and on and on and on, all point unmistakably to the climax of Earth's history and the Lord's return to take us on the final journey to heaven.
Majanga ya asili, vurugu za kisiasa mahali mahali, muungano wa makanisa na maridhiano, ongezeko kubwa la imani za umizimu, anguko kubwa la uchumi kote duniani, mmomonyoko wa jamii na migogoro ya kifamilia, mashaka na kutoliamini neno la Mungu na amri zake 10, uharifu na mmomonyoko wa maadili, vita na tetesi za vita mahali mahali na mengine na mengine na mengine. Yote haya yanaashiria pasipo kukosea kwamba ujio wa Yesu upo karibu na kilele cha mwisho wa dunia anapokuja kutuchukua kwenda nyumbani.
What a tremendous blessing to know that even amidst the uncertainty of the world around us, that we can rest with absolute confidence on the unchanging Word of God.
Ni mibaraka mikubwa kiasi gani kutambua kwamba tunaweza kusimama kwa ujasiri mkubwa katika neno hili la Mungu wetu ambalo kwa ujasiri mkubwa tunajua ya kwamba haliwezi kubadilika.
Throughout the course of human history and against relentless satanic attack, God has preserved His holy word.
Kote katika historia ya mwanadamu, shetani amejitahidi kulishambulia neno la Mungu kila wakati, lakini Mungu amelitunza neno lake.
The Bible contains an accurate account of our origins, a reliable record of our salvation, beautifully expressed in that beautiful song, a glorious glimpse of our soon coming deliverance.
Biblia imejumuisha maelezo sahihi juu ya asili ya mwanadamu, kumbukumbu sahihi ya wokovu wetu. Imeelezwa vema kwa namna ya kuvutia na ukombozi wetu ulio karibu.
As Seventh-day Adventists, we accept the Bible as the foundation for all our beliefs and see in it, in its pages, unique prophetic identity and mission.
Waadventista wa Sabato tunaichukulia Biblia kama msingi wa imani zetu zote, na katika kurasa zake kuna alama na utambulisho wa pekee wa kanisa lake.
The power of his truth, God has carved out of this chaotic world the Seventh-day Adventist Church.
Na kwa nguvu ya neno lake, Mungu ametuita kutoka duniani, kanisa la Waadventista wa Sabato.
We are to be a peculiar people, God's remnant, to lift up Christ, his righteousness, his three angels' messages of Revelation 14, and his soon second coming.
Tunapaswa kuwa watu wa pekee, watu wa Mungu waliosalia, kumwinua Kristo juu na haki yake, ujumbe wa malaika watatu katika Ufunuo 14 na ujio wa Yesu ulio karibu sana.
As Bible-believing Christians living in the last days of Earth's history, we are to be what the Apostle Paul calls a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light.
Kama Wakristo tunaoiamini Biblia tuishio katika miisho ya dunia hii, tunapaswa kuwa hasa mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita tutoke gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu.
As God's remnant people identified in Revelation 12:17, as those who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ.
Kama watu ambao ni wa Mungu waliosalia, tumetambulishwa katika Ufunuo 12 aya 17 kama washikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu.
We have a unique message of hope and a mandate to proclaim God's grace to the world.
Na tunayo mamlaka ya kutangaza neema ya Mungu kwa ulimwengu.
In the seventh volume of the Testimonies, we read, the Seventh-day Adventists have been chosen by God as a peculiar people, separate from the world.
Katika Shuhuda kwa Kanisa gombo la 7 tunasoma, Waadventista wa Sabato wamechaguliwa na Mungu kuwa watu wa pekee waliotengwa kutoka duniani. Amewafanya kuwa wawakilishi wake na kuwa mabalozi katika kazi hii ya mwisho ya wokovu.
He has taken his representatives and has called them to be ambassadors for him in the last work of salvation. One of the identifying characteristics of God's last days is the fact that the members of his church accept and believe all 10 of God's commandments, including the fourth commandment, which calls us to remember the Lord's holy Sabbath day.
Moja ya utambulisho wa pekee wa kutambua sifa za watu wa Mungu wakati wa mwisho ni ukweli kwamba waumini wote wa kanisa hili wanaamini amri zote 10 za Mungu, ikiwemo amri ya 4 inayotuita kuikumbuka na kuitakasa siku ya Sabato.
The observance of the Sabbath is not only a sign of his creatorship in the beginning, but will be the sign of God's people in the last days, in contrast to those of the mark of the beast, representing an attempt to keep holy a day which God has not set apart as holy.
Utunzaji wa Sabato sio tu kama alama ya uwezo wake wa uumbaji wa mwanzo, bali pia itakuwa ni alama ya watu wa Mungu kwa siku za mwisho, kinyume na wale wote watakaotii amri ya mnyama inayowakilisha jaribio la kuifanya kuwa takatifu siku ambayo Mungu hakuitakasa.
The Sabbath and its significance relates to each of the three angels' messages in Revelation 14.
Sabato kwa umuhimu wake inao uhusiano wa moja kwa moja na kila moja ya jumbe za malaika watatu katika Ufunuo 14.
The first angel, having the everlasting gospel, the righteousness of Christ, proclaims, fear God and give glory to him, for the hour of his judgment has come, and worship him who made heaven and earth, the sea and the springs of water.
Malaika wa kwanza akiwa na Injili ya milele, haki ya Kristo, anatangaza, mcheni Mungu na kumtakasa na kumtukuza, kwa maana hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
God is the Creator and is to be worshipped on his Sabbath day as a sign of loyalty to his word and creative power.
Mungu ni muumbaji, na tunapaswa kuitunza Sabato kama alama ya ibada kwake na uwezo wake wa uumbaji.
The second angel in verse 8 proclaims, Babylon is fallen, is fallen, because she has made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication.
Malaika wa pili aya ya 8 anatangaza, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana umewanyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
She has corrupted God's commandments and instituted another day of worship other than the seventh day Sabbath that his Lord put a mark of God's creatorship.
Amevunja na kudondosha chini sheria ya Mungu na kuanzisha siku nyingine tofauti na ile ambayo Mungu, siku ya Sabato ambayo Mungu ameiweka kama alama ya pekee ya uumbaji wa Mungu.
The third angel announces in verses 9 through 12 that if anyone worships the beast and his image, he or she will be tormented or destroyed with fire and brimstone.
Malaika wa tatu katika aya ya 9 mpaka 12, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
If you worship the beast and his image, you are rejecting the one sign God has proclaimed as his test religions, the seventh Sabbath.
Alama mojawapo Bwana ameiweka kama kipimo cha dini zote ni Sabato ya siku ya saba.
The third angel closes his proclamation in verse 12 by identifying God's people as those who keep the commandments of God and the faith of Jesus.
Malaika watatu anafunga ujumbe wake kwa aya 12 kwa kuwatambua watu wa Mungu kama wale wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu.
We rely wholly on Jesus and our relationship with him for our salvation.
Tunamtegemea Yesu Kristo moja kwa moja kama uhusiano wake kwa wokovu wetu.
We do not obtain salvation through works, but through the grace of Christ that we proclaim.
Hatuokolewi kwa matendo yetu, bali kwa neema ya Yesu Kristo. Ndiyo maana tunaitangaza.
Grace is the promise of God's pardon, the provision of God's power, justification, and sanctification.
Neema ya Yesu Kristo ni ahadi ya msamaha wetu, utoaji wa nguvu ya Mungu, kuhesabiwa haki kwa imani na kutakaswa.
You cannot separate what Christ does for you, justifying you daily as if you had not sinned, from what he does in you, sanctifying you daily as you submit to him and allow the power of the Holy Spirit to change your life and become more and more like Jesus.
Huwezi kutofautisha kile Kristo anachofanya kwa ajili yako, akikuhesabia haki kila siku kana kwamba hujawahi kutenda dhambi, kutoka kwa kila anachofanya ndani yako, kukutakasa kila unapomwendea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kubadilisha maisha yako na kuzidi kuwa kama Yesu.
This is the everlasting gospel spoken about in the first angel's message is righteousness by faith.
Hii ni Injili ya milele inayotangazwa kuanzia malaika wa kwanza, kuhesabiwa haki kwa imani.
This Is why Seventh-day Adventists should be the most powerful voices in proclaiming God's
Hii ndiyo sababu Waadventista wa Sabato wanapaswa kuwa sauti yenye nguvu katika kutangaza neema ya Mungu.
The great controversy theme is all about God's grace
Dhamira kuu ya pambano kuu ni juu ya neema ya Mungu kwa wadhambi, na kupitia uwezo wake awabadilishe na kuwa wana na binti zake ambao watakuwa mashahidi waaminifu watangazao ujumbe wa malaika watatu, na kwa nguvu hii hii waweze kupata muunganiko na Yesu, mwanzilishi na mhitimishaji wa imani yetu.
and through his power to transform them into his sons and daughters, faithful witnesses proclaiming the three angels' messages with Holy Spirit seal through a living connection with Jesus, the author and finisher of our faith. The atoning blood of Jesus Christ on the cross and the atoning of Jesus Christ in the heavenly sanctuary have one
Damu ya upatanisho ya Yesu Kristo msalabani na huduma ya upatanisho ya Yesu anayoendelea nayo katika hekalu la mbinguni, yote haya yana kusudi moja:
the salvation of every repentant sinner.
wokovu kwa kila mdhambi atubuye.
Thus, through his atoning sacrifice and high priestly ministry, we can come boldly to the throne of grace that we may find and obtain mercy and find grace to help in time of need.
Kwa kafara ya upatanisho na huduma ya kuhani mkuu tunaweza kupata neema na kukaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, kama semavyo Waebrania 4 aya ya 16.
It is this marvelous, powerful, redeeming grace we have been called to proclaim to a sin-beset world.
Ni kwa huu uwezo wa ajabu wa neema iokoayo tumeitwa kuutangaza katika dunia hii ya dhambi iliyougua.
Furthermore, only a genuine realization of the depths of God's grace can remove all ground for the opposite extremes of either self-indulgence or self-reliance.
Zaidi sana ni kwa kuikubali hii neema ya Mungu kwa undani, ndiyo maana inaweza kuondoa ubaya unaosababishwa na kujitegemea na kujiokoa.
That marvelous book, Steps to Christ.
Kitabu cha pekee kinachoitwa Njia Salama, natumaini kila mmoja anayo nakala ya kitabu hiki na umesoma sura ya 13.
I hope each of you has a copy of that book, and you read those 13 beautiful That book explains we have no ground for self-exaltation.
Kitabu hicho kinaelezea vizuri ya kwamba hakuna hata mmoja mwenye sababu ya kujisifu isipokuwa kujisifu kwetu, na uwezo wetu wote wa kuokolewa ni kupitia Yesu Kristo ambaye anaunganishwa katika uwezo wa Roho Mtakatifu anayefanya kazi ndani na kupitia kwetu.
Our only ground of hope is in the righteousness of Christ imputed to us justification, and that wrought by his Spirit working in and through us sanctification. Read those wonderful pages surrounding this quotation for a clear view of righteousness by faith.
Utakaso. Soma kurasa hizi, zina mambo ya pekee sana kufundisha somo la haki kwa imani.
Now, getting back to Revelation chapter 12, verse 17, another distinguishing mark of God's remnant people.
Sasa turudi katika kitabu chetu cha Ufunuo 12 aya 17. Alama nyingine inayotofautisha watu wa Mungu waliosalia, tunasoma kwamba watakuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo.
We read that they will have the testimony of Jesus Christ. Revelation 19, verse 10 tells us that the testimony of Jesus is the spirit of prophecy.
Katika Ufunuo 19 aya ya 10 inatuelezea kuwa ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii.
The same spirit that moved the holy men of old has again in these last days raised up a messenger for the Lord.
Roho yule yule aliyekuwa na watu wa Mungu amemwinua tena mjumbe wa Mungu katika siku zetu hizi.
My brothers and sisters in the Seventh-day Adventist Church, the Lord has given us one of the greatest gifts possible in the writings of the Spirit of prophecy.
Ndugu zangu na dada zangu, kanisa la Waadventista wa Sabato, Bwana ametupatia moja ya zawadi kubwa sana katika maandishi ya roho ya unabii.
Just as the Bible is not outdated or irrelevant, neither is the testimony of God's end time messenger.
Kama ambavyo Biblia haijapitwa na wakati hata sasa, vivyo hivyo bado katika ujumbe wa Mungu kupitia mjumbe wake haujapitwa na wakati.
God used Ellen G. White as a humble to provide inspired insight about Scripture, prophecy, health, education, relationships, mission, families, and so many more topics.
Mungu alimtumia Nabii Ellen G. White kama mtumishi mnyenyekevu kutuletea maneno yaliyovuviwa kuhusu maandiko, unabii, afya, elimu ya kweli, mahusiano, utume, familia na mambo mengine mengi.
Let us read the Spirit of Prophecy.
Hebu tusome roho ya unabii.
Follow the Spirit of Prophecy and share the Spirit of Prophecy.
Tuifuate roho ya unabii. Tusambaze kwa wengine wengi roho ya unabii.
There are so many wonderful books to share, including the one book Ellen White indicated she wished distributed more than any other, Great Controversy.
Kuna vitabu vingi sana vya kushiriki na wengine, kikiwemo kitabu ambacho nabii mwenyewe Ellen G. White alikipendekeza kwamba kinapaswa kusambazwa kwa watu wengi. Kitabu cha Pambano Kuu.
Thank the Lord for the religious freedom in this and other countries that allows us to share truth.
Tunamshukuru Bwana kwa uhuru wa dini kwa nchi mbalimbali ambazo bado zinaruhusu tuendelee kushiriki mibaraka hii ya roho ya unabii kwa watu wengine, ambazo zinatambulisha kanisa la watu wa Mungu waliosalia, na bado vinatumika mpaka katika siku zetu, kwa sababu vililetwa kwetu na mbingu zenyewe.
The Spirit of Prophecy is one of the identifying marks of God's last day remnant people, and is just as applicable today as ever before, because it was given to us by heaven itself. As God's faithful remnant, may we never make of none effect the precious light given us in the writings of Ellen G.
Kama watu wa Mungu waaminifu waliosalia, kama tusipuuze nuru hii ya thamani iliyotolewa kupitia maandishi ya Ellen G.
White.
White.
When we use that term, remnant church or remnant people, we must never use it in a self-centered, exclusive way.
Tunapotumia haya maneno kanisa la masalio au watu waliosalia, hatupaswi kamwe kuyatumia kwa kujiangalia wenyewe wala kwa kuona kwamba sisi tuna nafasi kubwa ya upendeleo kuliko wengine kwa majivuno au kwa vyovyote, bali kama wanyenyekevu tunaotambua utegemezi wetu kwa Mungu, utegemezi mkamilifu.
We are to be the humblest people on earth, recognizing our complete need of our Savior, Jesus Christ, and praising Him for calling us into this mighty Advent movement. This Advent movement is made up of humble, simple,
Safari hii ya Waadventista wa Sabato ni ya unyenyekevu sana. Ni ya watu wa kawaida, wanyenyekevu ambao hawajiinui, watu ambao wanatambua ya kwamba ni kwa sababu ya neema pekee.
not simplistic, but simple. Many of God's people are educated, disciplined, savvy, but yet
Kanisa hili lina wataaluma mbalimbali, watumishi mbalimbali, Lakini bado tunapaswa kuwa watu wa kawaida mbele ya wengine.
Our Savior spoke with astonishing authority, yet was humble enough to be appealing to the worst.
Kama Mwokozi alivyojipambanua kuwa alikuwa ni mnyenyekevu sana, lakini maneno yake yaliweza kuchoma mioyo ya watu na kupenya katika mioyo ya watu wengine.
This church is not just another denomination. It is a unique heaven-initiated movement with an everlasting evangelistic mission of salvation must continually go forward in the humility of Jesus.
Kanisa hili si kama madhehebu mengine. Hii ni safari ya kipekee, vuguvugu la marejeo ya Mungu mwenyewe. Linalo mpango maalum wa wokovu kwa ulimwengu mzima ambalo lazima lisonge mbele kwa upole wa Yesu Kristo.
The world needs to hear the message of Christ from a people who are Christ.
Tukiwa wabeba nuru, wabeba ujumbe, tunapaswa kufanana na Kristo ambayo tumebadilishwa kwa neema ya Yesu Kristo.
When we are transformed by his grace, we will preach,
Na tunapobadilishwa na neema hii, tutahubiri, tutafundisha na kushuhudia ujumbe moja kwa moja kutoka katika Biblia na roho ya unabii, lakini kwa unyenyekevu na upole na nia ya kuwavuta watu wengine kwa Kristo.
and witness straight message from the Bible and the spirit of prophecy in a humble, loving, winsome manner. When we
Wakati tutakapojisalimisha mikononi mwa Bwana milele kwa unyenyekevu mkubwa, yeye atafanya kazi kupitia sisi kwa njia ya nguvu ya ajabu kutoa ujumbe wa mwisho katika ulimwengu unaokufa.
lean completely everlasting arms of our Lord, he will work through us in a mighty way to give the final message of the dying world. Our success in finishing this work depends on our submissiveness to the Word of God and the leading of the Holy Spirit.
Mafanikio yetu katika kazi hii inategemea utiifu wetu kwa neno la Mungu na uongozi wa Roho Mtakatifu. Na inategemea pia jinsi tutakavyojinyenyekeza mbele ya Muumba wetu na kujikana ili yeye aweze kututawala na kutushindia dhambi zetu zote.
It depends on humbling ourselves before our Creator and denying self so that Jesus can control us and overcome sin. It depends on whether
Inategemea ikiwa tuko tayari au la kujinyenyekeza kwa uamsho na matengenezo katika maisha yetu kama mtu mmoja mmoja na kama umoja wa kanisa, ambayo itapelekea kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika mvua ya masika.
humbly ask for revival and reformation in our lives personally, corporately as a church. It will lead to the outpouring of the Holy Spirit in the latter rain. Ellen White records a vision in Testimonies volume entitled, What Might Have Been.
Nabii Ellen White anaona akionyeshwa katika maono katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa gombo na 8 lenye kichwa kinachosema ingekuwaje.
She saw that God wanted to do two great things at the General Conference session of 1901.
Anasema, niliona kwamba Mungu alitaka kufanya mambo makubwa mawili katika mkutano mkuu mnamo mwaka 1901.
The first thing, organize the church structure, which has happened, giving us much of the structure that we have today.
Jambo la kwanza alilotaka kufanya ilikuwa ni kupangilia upya muundo wa kanisa ambao ndio tunao hata leo, ambao tunaendelea nao mpaka leo.
And secondly,
Jambo la pili kubwa ambalo aliliona ilikuwa ni msaada mkubwa ambao Mungu anahitaji kuutoa, ambao ni kumwagwa kwa Roho Mtakatifu.
second provision that God wished to provide, to provide the outpouring of the Holy Spirit, which, brothers and sisters,
Kitu ambacho ndugu na kaka zangu na dada zangu, hili halikutokea kwa sababu ndani ya kanisa na viongozi kulikuwa na watu ambao bado hawakunyenyekeza mbele za Mungu.
happened because there was unbelief within the church and God's leadership. People did not humble themselves before God. The church missed the opportunity of receiving the latter rain.
Kanisa likakosa nafasi ya kupokea mvua ya masika.
It was 109 years ago.
Ilikuwa ni miaka 109 iliyopita.
Let us not make God wait any longer to begin the latter rain so that Jesus can come.
Tusimfanye Mungu asubiri tena kuanza mvua ya masika ili Yesu aweze kuja tena.
We need to earnestly pray for that experience.
Tunahitaji kuomba kwa bidii uzoefu huo.
We've been doing that during the and must continue to earnestly seek the Lord's will in our lives after we leave Atlanta.
Tumekuwa tukifanya hivi katika vikao hivi ambavyo tumeendelea navyo, na tunapaswa kuendelea kufanya hivi kwa bidii sana ili mapenzi ya Bwana yawepo katika maisha yetu.
White makes clear that a revival true godliness among us and most urgent of all our needs.
Ellen White akisema ya kwamba uamsho wa kweli wa kiungu miongoni mwetu ndilo hitaji la juu sana la haraka kuliko yote.
To seek this should be our first work.
Hii ndiyo inapaswa kuwa kazi ya kwanza kabisa ya kuomba na kila mmoja.
During a number of the business sessions of the General Conference session, we have been pleading for revival and reformation
Katika vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwepo katika mkutano huu, tumekuwa tukiomba kwa ajili ya uamsho na matengenezo, kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu na mvua ya masika.
for the Holy Spirit and the latter rain. Brothers and sisters, it is time.
Ndugu na dada, ni wakati wa kuja kwa Bwana.
The Lord is coming soon. He wants to use his remnant church in a most powerful way.
Anahitaji kutumia kanisa lake la masalio kwa nguvu kubwa zaidi.
The Lord is longing to reproduce in us his own character.
Bwana anatamani kuzaa ndani yetu tabia yake mwenyewe.
This happens as we surrender ourselves to him As Paul tells us in Philippians chapter 2, verse 5, Philippians is, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus.
Hii itatokea tutakapojisalimisha kwake kila siku, kama Paulo anavyosema katika kitabu cha Wafilipi 2 aya 5. Anasema ya kwamba iweni na nia hiyo hiyo iliyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu.
As we connect with Christ daily and allow him to work through us, we will be used by the Holy Spirit to proclaim his grace, to hasten the coming of the Lord Jesus Christ.
Kadri tunavyojifungamanisha na Yesu kila siku na kumruhusu kufanya kazi ndani yetu, Roho Mtakatifu atatutumia kutangaza neema yake na kuharakisha ujio wa Yesu Kristo.
Remember, this is an Advent movement, a called people, a remnant church, a people of destiny, a people on the journey toward heaven as we proclaim God's grace.
Kumbuka, hii ni harakati, ni vuguvugu la marejeo. Watu wa Mungu walioitwa, kanisa la masalio, watu wa hatima ya milele ambao wako katika safari ya kwenda mbinguni tunapotangaza neema ya Mungu.
In the book, Christ's Object Lessons, we read of Christ's wish for his people.
Katika kitabu cha Lulu za Uzima tunasoma juu ya matakwa ya Kristo kwa watu wake.
Christ is waiting with longing desire the manifestation of himself in his church.
Kristo anangoja kwa shauku kubwa udhihirisho wake ndani ya kanisa lake.
When
Wakati tabia ya Kristo itakapozalishwa vizuri ndani ya watu wake, ndipo atakapodai kuwa hawa ni watu wake.
Then he will come to claim them as his own. It is the privilege of every Christian not only to look for, but hasten the coming of our Lord Jesus Christ.
Ni upendeleo wa pekee kwa kila Mkristo, sio tu kumtafuta Kristo bali pia kuharakisha ujio wake.
If all who profess his name bore fruit to his glory, how quickly the whole world would be sown with the seed of the gospel.
Kama watu wote wanaoliita jina lake wangezaa matunda kwa utukufu wake, ni jinsi gani kiasi cha haraka ulimwengu wote ungekuwa umepandwa mbegu zake za Injili, na haraka sana mavuno makuu ya mwisho yangekuwa yameiva na Kristo angekuja kukusanya nafaka zake za thamani.
Quickly the last great harvest would be ripened, and Christ would come to gather the precious harvest. The Old Testament, God called a peculiar people with a message
Katika Agano la Kale, Mungu aliwaita watu wake wa pekee na ujumbe wa hatima yao.
They were called to go on a journey of faith and by their trust in him to proclaim grace to the world.
Waliitwa waende katika safari ya imani, na kwa imani katika yeye waitangaze neema ya Mungu kwa ulimwengu.
The children of Israel lived for 400 years and ended up being slaves to the Egyptians.
Wana wa Israeli waliishi Misri kwa miaka 400 na kuishia kuwa watumwa kwa Misri.
I grew up
Nilikulia katika nchi ya Misri mpaka nilipokuwa na miaka 8.
until I was about 8 years old. Cairo was my home.
Kairo ndipo palipokuwa nyumbani.
I knew very little else about the world except
Nilijua kidogo sana juu ya ulimwengu isipokuwa Mashariki ya Kati.
it is a wonderful place filled with wonderful people.
Ni mahali pazuri sana penye watu wazuri wa pekee.
However, in that ancient time, Israel was in bondage in Egypt.
Hata hivyo, wakati wa zamani Israeli walikuwa watumwa huko Misri.
Through God's miraculous use of Moses, Aaron, and Miriam, God freed his people for a journey, for a mission to the world.
Kupitia uwezo wa kimiujiza wa Mungu kupitia kwa Musa, Haruni na Miriam, Mungu aliwaokoa watu wake kwa safari kwa ajili ya utume kwa ulimwengu.
After the final and devastating 10th plague, the children of Israel left on their journey from Egypt.
Baada ya pigo la mwisho la kutisha, wana wa Israeli waliondoka na safari kuelekea kusini kutoka Misri.
Exodus chapter 13, verse 21 says that the Lord went before them by day in a pillar of cloud to lead the way, and by night
Katika kitabu cha Kutoka 13 aya 21 anasema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku.
What a wonderful God. He will lead us day and night.
Mungu wa pekee sana atatuongoza mchana na usiku.
The Lord led them down the west side of the Red Sea, next to the Egyptian desert.
Bwana aliwaongoza upande wa magharibi wa Bahari Nyekundu karibu na jangwa la Misri.
We read in chapter 14, verse 2, that God led them to a place before Pi-hahiroth, between Migdol and the sea, opposite Baal Zephon.
Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya ya 2 kwamba Mungu aliwaongoza mahali pa kambi mbele ya Piharoth, katikati ya Migdoli na bahari, karibu na Baali Zefoni utaweka kambi mbele ya bahari.
You shall camp before by the sea. My father, who spent almost 15 years in Egypt, feels he knows where this place is, as it is described in the book Patriarchs and Prophets.
Baba yangu aliyetumia miaka karibu 15 huko Misri, nafikiri anaelewa vizuri mahali hapa kama palivyoelezwa vizuri katika kitabu cha Wazee na Manabii.
It is a place where God would demonstrate his power against Israel.
Ni mahali ambapo Mungu angeonyesha nguvu zake dhidi ya Wamisri.
Now, some biblical scholars think the children of Israel crossed the Red Sea in a place where there was a waist-deep sea of reeds.
Na sasa wasomi wengi wa Biblia wanadhani kwamba wana wa Israeli walivuka Bahari Nyekundu mahali ambapo bahari ilikuwa na kina cha kiunoni tu. Lakini hata hivyo, hiyo ingekuwa na thamani kiasi gani kwa Mungu kuonesha nguvu zake kwa sehemu yenye kina kidogo namna hiyo?
But what value would that be for God to demonstrate? Absolutely no value at all.
Kwa kweli hakuna thamani yoyote.
In reality, it was a very difficult place.
Kwa uhalisia palikuwa mahali pagumu sana.
As the Israelites were
Kadri Waisraeli walivyozidi kuelekea kusini, kulikuwa na jangwa la Wamisri upande wa magharibi na mlima mbele yao, na Bahari Nyekundu upande wao, upande wa mashariki, na jeshi la Misri nyuma yao.
they had the Egyptian desert in front of them, the Red Sea to the east, and Egypt behind them. The chapter goes on to describe how Pharaoh changed his mind and marshaled his pursue the Israelites, 600 choice chariots and all the chariots of Egypt.
Sura inaendelea kueleza jinsi Farao alivyobadili mawazo yake na kuamuru vikosi vyake kuwafuata Waisraeli, magari 600 bora na magari yote ya Misri.
Verse 10 says that when the Israelites heard Pharaoh's army coming, they became terrified.
Aya 10 inasema, Waisraeli waliposikia jeshi la Farao likija waliogopa sana.
Why is it that when God is leading, we become afraid?
Kwa nini tunaogopa Mungu anapoongoza?
The Israelites had a of a cloud, a pillar of fire.
Waisraeli walikuwa na kielelezo cha wingu na nguzo ya moto, lakini kwa nini hawakuamini?
Why not trust in a power that was leading them?
Kwa nini nguvu ya Mungu iliyoongoza hawakuiamini?
Let's learn in the Seventh-day Adventist book.
Hebu tujifunze somo Waadventista wa Sabato.
The Israelites were so distraught, they chided Moses in verse 11, saying, "Because there were no graves in Egypt, have you taken us away to die in the wilderness?"
Waisraeli walikuwa na mashaka sana na walishinikiza Musa katika aya 11 wakisema, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani?
Why do we act the same way sometimes?
Kwa nini tunafanya hivi mara kwa mara wakati ambapo licha ya kuona matendo ya ajabu ambayo Mungu amefanya, na kitu kinapotokea kikaenda vibaya tunamlaumu Mungu?
We see God's miraculous signs and kindness and mercy, then something goes wrong. We blame God. Then in verse 13, Moses tells the people not to be afraid and to stand still and see the salvation of the Lord, which he will accomplish for you today.
Kisha katika sura ya 13 Musa akawaambia watu wasiogope, wasimame na kuona wokovu wa Bwana atakaofanya leo.
Often we are tempted to act on our own impulses without allowing the Lord to guide our steps.
Atafanya kitu kwa ajili yao leo. Mara nyingi sisi hujaribiwa kutenda kwa nguvu zetu bila kumruhusu Bwana aongoze hatua zetu.
However, the Lord asks us to go forward under his direction.
Hata hivyo, Bwana anatutaka tusonge mbele tu kwa kufuata maelekezo yake mwenyewe.
Thus Moses gave the powerful promise in verse 14 that we should, and this should be our promise as well, that we can claim as we face the culmination of the great controversy between Christ and Satan.
Kwa hiyo Musa alitoa ahadi yenye nguvu katika aya 14 ambayo inapaswa kuwa ahadi tunayodai tunapokabiliwa na kilele cha pambano kuu kati ya Kristo na Shetani.
Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
Brothers and sisters, the
Ndugu na dada zangu, Bwana atawapigania kwa ajili yenu, atafungua njia, atalishindia kanisa lake. Lazima tumwamini, lazima tunyenyekee kwake, na lazima tumfuate, lazima tumtii, na lazima tufuate uongozi wake, uongoze njia zetu.
And then God
Na kisha Mungu anatangaza kwa wana wa Israeli kupitia Musa amri ile ile aliyotoa kwa kanisa lake la mwisho la masalio. Aya 15 anasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanilia mimi?
and the Lord said, "Why do you tell the children
Waambie wana wa Israeli wasonge mbele.
When God says go forward,
Mungu anaposema songa mbele, lazima twende mbele.
however, the children of Israel
Licha ya kuwa wana wa Israeli walikuwa wamesahau jinsi Mungu alivyokuwa amewaongoza wakati uliopita, kamwe tusisahau jinsi Mungu alivyoliongoza kanisa lake vuguvugu la marejeo wakati wote uliopita, na kwamba hapo mbeleni atatushindia kwa ushindi mkubwa wa jina lake na udhihirisho wa mpango wake wa wokovu kwa ulimwengu wote.
of his plan of We are at the end of the great controversy.
Tuko katika kilele cha pambano kuu, na Mungu anasema songa mbele.
To do, they felt
Lakini wana wa Israeli walifanya nini? Walipaswa kufanya nini? Walijiona wamezingirwa na jangwa kulia, mlima mbele yao, bahari kushoto, na jeshi la Misri lililowakabili nyuma yao. Walishindwa kuweka tumaini lao kwa nguvu za Mungu. Walichoona ni vipingamizi na vikwazo na changamoto.
I don't know what barriers you're facing.
Sijui ni nini, ni changamoto gani unayopitia leo.
You think the church is facing.
Sijui ni changamoto gani unayoona kanisa likipitia. Vyovyote vile, Mungu ana njia ya kutokea kwa kila mmoja wetu na kwa kila kanisa kadri tunavyotangaza neema ya Mungu.
Facing this Sabbath.
Je, unakabiliwa na changamoto gani Sabato hii? Je, unakabiliwa na milima ya mashaka juu ya Biblia, bahari ya mvurugano wa tafsiri, jeshi la mkanganyiko wa kiroho?
Sea of liberal interpretation, armies of spiritual
Mungu anasema sisi ni taifa takatifu na watu wa kipekee, songa mbele.
confronted with mountains of
Je, unakabiliwa na mlima wa hali ngumu ya uchumi, bahari ya familia na migogoro, vikosi vya mabadiliko hasi ya kijamii? Bwana anasema songa mbele, ninyi ni watu wangu wateule.
surrounded by mountains
Je, unakabiliwa na milima ya kukosekana kwa maelewano, bahari ya machafuko nyumbani, kazini, kanisani na katika jamii, nguvu za kihisia na mihemuko na kutokuaminiana? Mungu anasema songa mbele bila kujalisha hali inayokuzunguka. Mungu ana njia ya kutokea.
in Patriarchs and Prophets,
Katika kitabu cha Wazee na Manabii inatuambia ya kwamba Mungu kwa udhihirisho wa uweza wake aliwaleta Waebrania kwenye mlima karibu na bahari ili aweze kudhihirisha uwezo wake katika ukombozi na kisha aweze kushusha majivuno ya wanyanyasaji wao.
save them in any other way.
Angeweza kuwaokoa kwa njia nyingine yoyote, lakini alichagua njia hii ili awapime imani yao na kuwaimarisha kumtumaini yeye. Ilikuwa wakati ambapo Mungu alifanya miujiza mikubwa kama yeye mwenyewe atakavyofanya leo kwa kanisa lake. Mstari wa 19 na 20 wa Kutoka 14 zinasema kwamba wingu la kinga ya Mungu lilienda nyuma yao ili kuwalinda kutoka jeshi la Wamisri.
The Egyptian army to the
Kwa Waisraeli ulikuwa mwanga unaoangaza sana, lakini kwa Wamisri ulikuwa ni ukuta mzito mnene wa giza. Aya 21 anasema, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Unaweza ukafikiria jinsi ilivyokuwa ni raha na furaha. Wanaona kwa mshangao mkubwa mamilioni ya watu wanatembea baharini kwenye barabara kavu. Watoto wanaona jinsi ambavyo samaki wanazunguka kama wako kwenye vioo. Katika kitabu cha Wazee na Manabii pia, Wazee na Manabii anasema ya kwamba somo kubwa linalofundishwa hapa ni kwa wakati wote.
is for often the Christian life is
Mara nyingi maisha ya Mkristo yanakumbwa na hatari na majukumu kadha huonekana kuwa vigumu kuyatekeleza. Taswira za mambo yasiyotimia hupelekea utumwa au hata kifo. Bado sauti ya Mungu inasema wazi, songa mbele. Tunapaswa kuitii amri hii hata kama macho yetu hayawezi kupenya giza.
na tunahisi mawimbi ya baridi miguuni mwetu. Vizuizi vinavyokwamisha maendeleo yetu havitaondoka mpaka tutakapoondosha roho za mashaka.
So brothers and sisters, to the Almighty
Kwa hiyo ndugu na dada zangu, mtazame Mungu Mwenyezi anayeweza kukupitisha katika jambo lolote unaloweza kukabiliana nalo katika wakati ujao. Kamwe usipoteze ujasiri wako na kumwamini kila wakati. Tii amri yake isemayo songa mbele.
After the Israelites
Baada ya Waisraeli kumaliza kutembea kwa maelekezo ya mbingu katika bahari ile ya Shamu, Wamisri waliruhusiwa kuwafuata. Yote haya yalikuwa ni mipango ya Mungu mwenyewe.
Plan, God has a plan.
Mungu anao mpango kwa ajili ya maisha yako na kanisa hili.
Never doubt the destiny
Kamwe usitilie mashaka hatima ya safari hii ya marejeo.
movement.
Safari hii iko mikononi mwa Mungu mwenyewe.
God's hands. God
Mungu ametupatia maelekezo ya kiunabii ili tuweze kujua kilele cha pambano kuu na kwamba Mungu ndiye mshindi. Mstari wa 23 mpaka 30 inaelezea maajabu ya kushangaza kwa jeshi la Wamisri wakifuata Waisraeli. Aliondoa nguvu ya magurudumu yao na jeshi lote likaendelekea baharini kumezwa na bahari na kuleta ushindi mkubwa sana kwa wana wa Israeli.
Happens when we
Unaona kile kinachotokea tunapotulia na kuona wokovu wa Bwana.
salvation of the Lord. Verse 31.
Aya ile ya 31 inasema, Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyofanya Bwana juu ya Misri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Kitabu cha Kutoka aya 35 kinarekodi wimbo wa ushindi mkubwa ulioimbwa na Musa na wana wa Israeli,
Triumphed gloriously. The horse and its rider he is thrown into
ya kwamba ametushindia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza.
I will exalt him. Brothers and sisters,
Ndugu na dada zangu wa vuguvugu hili la marejeo, tuko katika safari ya pekee sana. Mtazame Mungu pekee kwa wokovu wako.
Lord declares,
Mjumbe wa Mungu anaweka bayana njia ambayo Mungu anaongoza inaweza kupita jangwani au baharini, lakini bado inapaswa kuwa njia salama.
Of course, you can rest assured
Kwa kweli unaweza kuwa na uhakika kuwa katika kila uelekeo wote ambao Mungu anakuita uende, shetani naye anakujaribu kwenda njia nyingine. Wakati wote ambao Mungu anakuambia songa mbele, shetani anazo hatua za kurudisha nyuma. Lakini marafiki, kadri tunavyosimama katika ukingo wa nyumbani kwetu, nyumba ya milele, Mungu yule aliyewaamuru wa Israeli kusonga mbele kuelekea nchi ya ahadi na sio kurudi nyuma Misri, ndiye leo anayekuita kusonga mbele na sio kurudi nyuma.
And not back.
Songa mbele, usirudi nyuma. Usijishikize katika mawazo mabaya yanayoungwa mkono hata katika kanisa la Waadventista wa Sabato ili kukubaliana na ibada ama mbinu za uinjilisti ambazo hazipatani na mafundisho ya kibiblia kwa sababu tu ya kwamba zinapendeka na ni za kisasa. Lazima tuwe na macho na kujaribu mambo yote kulingana na maandiko matakatifu, neno la Mungu na mashauri ambayo tumebarikiwa kutoka katika maandishi ya nabii wa Mungu Ellen G. White. Usijiunge na harakati ama vituo vya makanisa makubwa nje ya kanisa la Waadventista wa Sabato yanayokuahidi mafanikio ya kiroho kwa kutumia mafundisho yasiyo sahihi sawasawa na maandiko matakatifu. Kaa mbali na mafundisho yasiyo ya kibiblia ama mbinu zisizo sahihi za matengenezo ya kiroho ambayo yamejengwa katika nadharia za kufikirika tu, mawazo ya kibinafsi na harakati za kidini zinazoinuka. Tazama ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, watazame wale wachungaji wanyenyekevu, wainjilisti, wasomi wa Biblia, viongozi wakuu wa idara mbalimbali wanaweza kutoa njia za uinjilisti na mipango ambayo imejikita katika kanuni za kibiblia na lengo kuu la pambano kuu. Songa mbele,
Go forward, not backward.
songa mbele, usirudi nyuma.
Bible-based worship and music.
Fanye ibada zako zote unazofanya zimuweke Mungu kuwa wa kwanza na Kristo awe ndiye anayeinuliwa na Biblia. Wakati ambapo tunaelewa kwamba huduma za ibada na tamaduni zinatofautiana kutoka mahali mahali duniani, usigeukie muundo wa kipagani ambapo mziki na ibada vyote hujikita katika mihemuko na misisimuko kupelekea kupoteza lengo mahususi la kulitazama neno la Mungu.
All worship, however simple,
Ibada zote zikiwa rahisi au zenye mambo mengi, lazima ziwe na jambo moja na jambo moja pekee, kumwinua Kristo na kujishusha sisi.
I appreciate your enthusiasm.
Na vikubali vigeregere vyenu, lakini kumbukeni niliwaambia kusema amina.
Please say Worship methods that lift up
Mfumo wa ibada ambazo zinainua mitindo na nafsi lazima zibadilishwe kwenda kwenye ibada rahisi zinazoakisi uzuri wa Kristo mwenyewe, mtazamo wa Biblia nzima.
be replaced
Kuielezea hasa inavyopaswa kuwa inaweza ikawa ngumu, lakini unaposoma maandiko matakatifu kwa ukamilifu wa uwepo wa Roho wa Mungu, yeye atakusaidia kujua ni lipi unaloweza kufanya lililo sahihi na lisilo sahihi. Songa mbele, usirudi nyuma. Simamia ukweli hata kama mbingu zitaanguka. Usijikite katika uongo na teolojia zinazoondoa neno la Mungu kutoka katika nguzo za kweli za Biblia na imani za msingi za kanisa la Waadventista wa Sabato.
and the landmarks swayed with every little
Usisombwe na shauku za mafundisho mapya ama ratiba nguvu zinazoelezea dhana ambazo hazina mchango katika uelewa mzima mafundisho ya kibiblia na utume wetu wa Adventista wa Sabato.
The historic
Imani za kibiblia tunapofundisha kwa njia ya kihistoria hazitabadilishwa. Msingi wa kibiblia utabaki salama mpaka mwisho wa wakati.
Listen to what we are told in selected
Sikiliza tunayoambiwa katika kitabu cha Ellen G. White Selected Message, gombo la kwanza, kurasa 207 na 208. Ni ushawishi gani ambao ungeongoza watu katika hatua hii ya kihistoria, hatua ya kufanya kazi kwa njia ya nguvu ili kuidondosha chini misingi ya imani yetu iliyowekwa tangu mwanzo wa kazi yetu kwa usomaji wa maombi na neno la Mungu na ufunuo.
We continuing to quote,
Naendelea kunukuu, sisi ni watu wa Mungu tunaotunza amri zake. Kila fundisho lisilo sahihi limeletwa kwetu ili akili zetu zifunikwe kutoka katika fundisho la neno, hasa kuhusu huduma ya Yesu Kristo katika hekalu la mbinguni na ujumbe ule wa mbinguni wa siku zetu kama ambavyo umetolewa na malaika wa Ufunuo 14. Jumbe zote zimeletwa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato kuchukua ukweli huu ambao kipengele kimoja baada ya kipengele kingine umeletwa kwa wasomaji kwa njia ya maombi mengi na kushuhudiwa na utendaji kazi wa Bwana wa kimiujiza.
What we are to be preserved, and they will be
Na alama ambazo zimetufanya sisi kuwa tulivyo leo zinapaswa kutunzwa na zitaendelea kutunzwa kama ambavyo Mungu ameonyesha katika neno lake na ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Anatuita kushikilia kwa nguvu imani, kanuni za msingi ambazo zimejikita katika mamlaka isiyo na maswali.
Go forward.
Songa mbele, usirudi nyuma. Simama imara katika neno la Mungu kama linavyosomeka kwa uwazi na kueleweka.
Of course, we must always
Ndiyo, tunapaswa kila wakati kujishusha tukijua kuwa sisi tuna kikomo. Sisi ni viumbe tulioanguka, tunaotazama kazi ya Mungu wetu asiye na kikomo, yeye asiye na mwisho. Kuna mambo katika vitabu viwili vikubwa vya Mungu, asili na maandiko matakatifu, ambayo hatuyaelewi vyema mpaka leo. Kiukweli, tumeambiwa ya kuwa kafara ya Yesu itakuwa sayansi na wimbo wa milele wa waliokombolewa vizazi vyote. Lakini kile ambacho Bwana kwa rehema zake ametupatia kwa lugha inayoeleweka, tafadhali kisije kikachukuliwa kama mafumbo yasiyoweza kueleweka.
Not be shrouded in skepticism. Don't go back
Usirudi nyuma kupotosha sura 11 za kitabu cha Mwanzo na maeneo mengine ya maandiko matakatifu kama mafumbo na kama ni vitu visivyo halisi. Kama ambavyo katika juma hili tumekuwa na uthibitisho wa kina wa kutosha katika jambo hili. Kanisa la Waadventista wa Sabato linafundisha na kuamini katika kumbukumbu za uumbaji uliofanyika hivi karibuni katika siku 6 halisi kwa kufuatana kwa siku ya masaa 24.
The Seventh-day Adventist
Kanisa la Waadventista wa Sabato halitabadilisha msimamo wake wala imani katika mafundisho haya.
not create the
Kama Mungu hakuumba dunia hii kwa siku 6 halisi na kuibariki siku ya saba, sasa kwa nini leo tuko hapa siku ya saba kama Waadventista wa Sabato tukiabudu?
Day Adventists. To misunderstand
Kupotosha ama kutoelewa fundisho hili ni kuikana kabisa neno la Mungu Na kukana kusudi hasa la vuguvugu la marejeo kama kanisa la Mungu la masalio, watu walioitwa kuzitangaza jumbe za malaika watatu kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Usirudi nyuma kwenda katika mawazo ya wakana Mungu wasioamini ya kwamba Mungu yupo na wana mabadiliko. Songa mbele kwenye uelewa wa kiunabii kwamba utiifu kwa Mungu muumbaji na mkombozi utaonekana katika utunzaji wa Sabato ya siku ya saba kama sifa inayowatenganisha watu wa Mungu wa wakati wa mwisho.
Seventh-day Adventist
Washiriki wa Waadventista wa Sabato, watazameni viongozi wenu wote, wachungaji, makanisa mahalia, walimu na taasisi mbalimbali, pamoja na mifumo ya utawala kama wenye wajibu mkubwa wa kuyatunza kwa usahihi misingi ya imani yetu, wakijikita katika maandiko matakatifu.
your leaders, local churches, understanding of Scripture.
Tumieni rasilimali za pekee ambazo zinatoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato kama kitabu kipya juu ya tafasiri ya Biblia kutoka taasisi ya utafiti wa Biblia.
Scriptures. Again we read
Tunasoma pia katika kitabu cha Ellen G.
on page 1
White, kitabu cha Selected Message cha kwanza, kurasa wa 70 wa 170, tunapaswa kuwa makini tusije kukosea tafasiri ya maandiko. Mafundisho ya wazi juu ya neno la Mungu hayapaswi kurohoshwa na kupoteza kusudi lake. Usiharibu maana ya sentensi za Biblia kwa juhudi za kuleta kitu kinachofurahisha watu tu.
in order to please the fancy.
Yachukue maandiko kama yanavyosomeka.
I praise the Lord that Nancy and I,
Namshukuru Bwana kwamba Nancy mke wangu na mimi pia wote tumelelewa katika familia za wachamungu.
neither of our homes
Hakuna mmoja katika sisi ambaye aliwahi kusikia neno lolote la mzaha kuhusu Biblia ama roho ya unabii.
ever once the Bible or the spirit of prophecy.
Wote tulilelewa kwa kumcha Bwana na kuliheshimu sana neno lake. Wiki chache zilizopita
I lost my precious
nilipoteza Biblia yangu ya thamani,
preaching Bible while traveling.
Biblia ambayo niliiwekea alama.
It was like losing,
Ilikuwa kama kumpoteza rafiki yangu.
I still feel,
Bado najihisi kuwa na hasara hii.
while I treasured that Bible,
Wakati nimeinunua Biblia hii,
am sad,
mpaka sasa nina huzuni ya kwamba siko nayo tena.
but I want to tell you, brothers,
Lakini nataka niwaambie ndugu na kaka zangu ya kwamba licha ya kwamba nilipoteza Biblia yangu, namtukuza Bwana kwamba sijalipoteza neno la Mungu. Hujapoteza neno la Mungu. Unalo mikononi mwako, ama lililochapwa, ama katika simu, ama katika kompyuta na vifaa vingine. Hatupaswi kuchukulia kawaida uhuru huu ambao tunao wa kusoma neno la Mungu.
Ellen White spoke
Ellen White aliongea kuhusu Biblia mwaka 1909 katika mkutano mkuu wa kanisa.
in 1909 at her
Baada ya kuzungumza, alitoka jukwaani na kushuka chini akachukua Biblia kubwa. Akiwa akitetemeka mikono yake, alibeba mbele ya kusanyiko kubwa na kusema, ndugu na dada zangu, napendekeza kwenu kitabu hiki. Kitabu hiki kisitoke mikononi mwenu. Leo ndugu na dada zangu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, tunapaswa kusimama imara kwenye msingi wa maandiko matakatifu kama watu wa Mungu wa kitabu. Hebu tuisome Biblia, tuishi Biblia, tuifundishe Biblia, tuihubiri kwa nguvu zetu zote kutoka juu.
Go forward.
Songa mbele, usirudi nyuma.
Scripture be its own.
Yaache maandiko yajitafasiri yenyewe.
Church has long held
Kanisa letu limekuwa na kanuni ya kihistoria kufasiri maandiko.
historical grammatical method of
Kuiacha Biblia ijitafasiri yenyewe yenyewe, mstari kwa mstari, kipengele kwa kipengele. Hata hivyo, moja ya mashambulizi dhidi ya Biblia yanatoka kwa hao wasioamini njia ya kihistoria katika kufafanua Biblia.
upon us. This unbiblical
Hii kanuni isiyo ya kibiblia ya ukosoaji ni adui mkubwa wa mafundisho yetu na ni adui wa utume wetu pia, na inatoa kibali kisicho halali cha kumfanya mtu achukulie ukweli kwa kukitoa kwenye chanzo cha ukosoaji.
what
Kaa mbali sana kutoka kwa aina ya kanuni hizi ambazo hazitoki kwa watu ambao wanamwamini Mungu na neno lake.
of approach.
Watu hawa wanapeleka watu kutoliamini neno la Mungu.
In Selected Messages,
Katika kitabu cha Selected Message gombo la kwanza kurasa wa 17 na 18 inaongea waziwazi kuhusu jambo hili.
we read
Wakati wanadamu kwa kutumia hukumu zao zenye ukomo wanapoona inafaa kuingia katika uchunguzi wa maandiko kutafuta kujua ambacho kimevuviwa na ambacho hakijavuviwa, wanakuwa wamevuka mstari mbele ya Yesu Kumwonyesha njia nzuri zaidi ambayo ametuongoza. Tusiruhusu mawazo wala mkono kujihusisha na ukosoaji huu wa Biblia unaoendelea.
Cling to your Bible.
Ng'ang'ania Biblia yako kama inavyosomeka na acha ukosoaji wako juu ya uhalali wake na uwezo wake, na liheshimu sana neno la Mungu, na hakuna hata mmoja wenu atakayepotea.
Go forward.
Songa mbele, usirudi nyuma.
Accept the spirit of
Ikubali roho ya unabii kama moja ya zawadi bora zaidi inayotolewa kwa kanisa la Adventista wa Sabato, sio tu kwa wakati uliopita, bali hasa kwa wakati ujao.
Bible is paramount
Wakati ambapo Biblia ni kipimo cha juu zaidi chenye mamlaka ya mwisho ya ukweli, roho ya unabii inatoa mashauri ya wazi yaliyovuviwa kutusaidia katika matumizi ya kweli za Biblia.
to aid our application of Bible truth. It is a heaven
Ni uongozi wa mbinguni uliotumwa kwetu kuliongoza kanisa juu ya namna ya kubeba utumwa wetu. Ni chanzo cha kuaminika cha kufafanua maandiko. Roho ya unabii inapaswa kusoma, kuaminiwa, kutumiwa na kuhimizwa.
promoted. It is
Roho ya unabii haitumiki kama rungu la kuwapiga watu kichwani,
as a club but it is to be as a marvelous
bali inapaswa kuchukuliwa na kutumika kama mbaraka wa ajabu kuliongoza kanisa la Mungu la siku za mwisho katika historia hii ya dunia. Ngoja nirudie tena usadikisho wangu mwenyewe. Hakuna chochote nilichonacho cha kutilia shaka kuhusu roho ya unabii.
spirit of prophecy. It is
Ni kwa ajili ya wakati wa sasa mpaka Kristo anapokuja tena.
Members of God,
Washiriki wa kanisa la Mungu la Masalio, Mungu anatuambia kwamba kadri tunavyokaribia mwisho wa wakati, songa mbele, songa mbele na mwinue Kristo na haki yake na kutangaza rehema za Mungu.
God is telling
Songa mbele kwa kutangaza jumbe za malaika watatu. Songa mbele katika kuomba kwa uamsho na matengenezo. Songa mbele kwa kuifuata Biblia kama isemavyo. Songa mbele katika kusoma na kuzingatia mashauri ya roho ya unabii. Songa mbele katika kutangaza habari njema ya wokovu kwa ulimwengu na ujio wa Yesu ulio karibu sana kuja. Rehema ya Mungu inaongoza watu kote ulimwenguni kusonga mbele.
We must continually
Tunapaswa kuinua mabango ya utume ya uinjilisti wa hadhara katika wakati wote. Kutangaza rehema ya Mungu na jumbe za malaika watatu kunabadilisha watu kila mahali.
The Holy Spirit is
Roho Mtakatifu anafanya kazi katika mioyo ya hao wanaozishika jumbe hizi za thamani za marejeo kupitia maneno yako na ushuhudiaji wako, utangazaji wako wa rehema za Mungu. Tunapaswa kuufanya uinjilisti uwe katika kila kipengele cha maisha yetu, kama ambavyo imefanyika vizuri katika maeneo mengi, ikiwemo ile division ya Amerika Kusini, ambapo uinjilisti umegawanyika na kufanywa kuwa mtindo wa maisha.
example of this comes
Mfano mmoja unakuja kwetu kutoka division ya Asia ya Ulaya. Miaka michache iliyopita, Vasili alikuwa afisa wa polisi huko Moldova. Alisadikishwa sana na ukweli wa Biblia na ujumbe huu wa thamani wa marejeo, na kahitaji kubatizwa kama Mwadventista wa Sabato.
about his newfound
Alipoeleza wazazi wake kuhusu imani yake mpya, baba yake na mama yake walisema hawatamtambua tena. Kaka yake akasema hatamtambua tena kama ndugu yake. Mke wake Galina alisema atampa talaka, na kamanda wa polisi alisema kwamba hatampatia ruhusa siku ya Sabato.
Vasily agonized with God, praying that he would
Vasili aliomboleza na Mungu wake akaomba ili Mungu ampatie jibu la moja kwa moja kupitia aya za Biblia. Alifanya nini sasa?
What should he do? He opened his
Alifungua Biblia yake na kwa neema ya Mungu macho yake yalifikia katika maneno ya Mathayo 10:35 mpaka 38, ambapo Yesu alieleza jinsi ambavyo familia inaweza kuwa adui yako na kwamba kama unampenda baba au mama kuliko Yesu humstahili Kristo bado.
Vasily felt led to heed God
Vasili alijisikia kusonga na kutekeleza agizo la Yesu la kubeba msalaba wake na kumfuata. Vasili alimshukuru Mungu, alifanya uamuzi, alienda katika kanisa la Adventista wa Sabato akabatizwa. Alipomweleza mke wake kwamba amebatizwa, mke wake alimjibu kwamba tayari yuko na karatasi za talaka. Vasili hakukasirika, lakini alimjibu kwamba bado anampenda sana mke wake.
Believing that they would support her objections,
Akiamini ya kwamba hatakubaliwa na wazazi wake, Galina alikubali kumsindikiza kwenda kwa wazazi kuelezea tukio ambalo amelifanya. Lakini kwa mshangao mkubwa sana, wazazi wa Vasili na kaka yake wote walikubaliana na wazo lake bila kipingamizi.
Vasily next went to his commanding
Vasili aliondoka kwa mkuu wake wa kazi akiwa na barua ya kuacha kazi, akielezea kwamba amebatizwa.
Explaining that he had been baptized. Said, "What is
Afisa akasema, hiki ni kitu gani? Kitoe mbele yangu.
1 week to think
Kisha akampa likizo aende ya wiki moja, aende nyumbani kufikiria.
Be different, but he took the week off anyway.
Lakini Vasili hakuona ya kwamba atabadilisha mawazo, ila alikubali kwenda nyumbani. Baada ya wiki, Vasili alirudisha barua tena ya kujiuzuru. Badala ya kuikubali, afisa alimpandisha cheo Vasili ili asiwe na migogoro tena ya Sabato.
About this time, Vasily
Katika kipindi hiki chote, mke wake Galina
problem at her work where she was the cashier.
alipata changamoto ambayo ilikuwa kubwa kazini kwake.
Company said
Kazi yake ilikuwa kazi ya uhasibu, na siku ya majuisho, siku hiyo ya majumuisho, hakufikisha pesa ambayo alitakiwa na alipaswa kuirudisha ile pesa. Galina aliomba aombewe.
The accounting error
Vasili alikubali kumwombea, na siku ya pili alienda kazini akagundua kwamba kile kiasi cha pesa ilikuwa ni makosa ya kimahesabu. Vasili alimwalika atoe moyo wake kwa Mungu kwa sababu amejibu maombi yake, lakini Galina alikataa.
And Vasily and Galina
Baadaye mama yake Galina alisumbuliwa na saratani. Vasili na Galina walimtembelea na kumwombea. Mungu aliingilia kati akapona. Moyo wa Galina ulilainika, akaenda moja kwa moja katika kanisa la Waadventista wa Sabato akabatizwa.
I'm so
Ninafurahi sana ya kwamba leo ninapotoa taarifa hii, Vasili sasa ni mhazini wa Union ya Moldova.
Union.
Na kwa neema ya Mungu ya pekee, Vasili na Galina wako pamoja nasi leo. Popote mlipo, tafadhalini simameni.
Vasily and Galina represent
Vasili na Galina wanawakilisha maelfu ya watu ambao wanaongoka kwa usadikisho wa Roho Mtakatifu. Kuna shuhuda za kutosha za uzoefu huu.
Praise God for the saving power.
Tumsifu sana Mungu kwa uwezo wake unaookoa neema yake. Ndugu na dada zangu tuliopo hapa Georgia na kote ulimwenguni, kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, tangazeni neema ya Mungu na ujumbe wa malaika watatu. Sisi ni kanisa zuri lililosambaa kote ulimwenguni, lakini ambalo limeunganishwa katika Kristo kwa ujumbe wa thamani sana wa kibiblia. Sisi ni familia ya kimataifa kutoka kila upande wa dunia tunaotangaza neema ya Mungu, na kadri tunavyosonga mbele tukiunganisha na Roho Mtakatifu na msingi wa imani zetu za kibiblia.
What a precious message for this
Ni ujumbe wa thamani kiasi gani kwa hili kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la marejeo, kubeba katika ulimwengu huu, kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, kuwaita watu kurejea katika kweli za kibiblia na ibada ya kweli ya Mungu. Ni muumbaji wa pekee kiasi gani, mkombozi wa pekee, kuhani mkuu wa pekee, wakili wetu wa pekee, rafiki yetu, Mungu wetu. Yesu anakuja tena.
Soon we will see in the eastern
Anakuja tena. Tutamuona hivi karibuni, tutamuona katika anga dogo la mashariki, wingu jeusi dogo kadri ya nusu ya kiganja cha mtu, kisha litaongezeka na kuongezeka na kuangaza na kuangaza. Mbingu yote itamwagwa kwa tukio la kilele cha dunia hii. Kila mmoja atamuona kwa wakati mmoja kupitia maajabu ya mbinguni, na pale katikati ya mamilioni ya malaika
will be the one
atakaa yule ambaye tumekuwa tukimngojea wakati wote. Sio tena kama mwanakondoo mnyenyekevu, sio tena kama kuhani mkuu wetu, bali kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Yesu Kristo mwokozi wetu.
the ministering high of kings, the Lord Say, this
Tutamtazama na kusema, huyu ndiye tuliyemngoja.
will look down and say,
Kristo atatazama chini na kusema, kazi njema na watumwa waaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako.
To meet the
Kisha tutapaa kwenda kukutana na Bwana angani, kisha twende nyumbani kukaa naye milele. Mwisho mzuri wa pekee sana wa safari hii ya wana marejeo.
Here in the dome, watching in church, maybe
Ndugu na dada zangu wote ambao mko hapa mkitazama na wengine wote mlioko huko kote duniani mkisikiliza na kutazama, kama upendo wa Kristo wa ajabu na mpango wake wa wokovu, neema yake ya ushindi imegusa moyo wake wako, na ungependa ya kwamba ufanye upya mapatano yako na Bwana Na utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato unaporejea nyumbani kutangaza neema yake.
like to renew
Unaomba kwa ajili ya uamsho na matengenezo katika maisha yako na kanisa. Unahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu na mvua ya masika kadri unavyotangaza neema ya Mungu. Unahitaji kutangaza jumbe za malaika watatu kwa wengine, na unahitaji kuyakabidhi maisha yako na ushuhuda binafsi mikononi mwa mkombozi wetu, kuhani mkuu na mfalme ajaye, kukabili hukumu kupitia damu yake, rehema yake ambayo imetolewa kwa ajili yetu na neema yake. Kama unahitaji kwa unyenyekevu mkubwa kumwomba Bwana aongoze maisha yako na akusaidia kutangaza neema ya Mungu katika siku hizi za mwisho wa historia ya dunia. Tafadhali kwa upole simama kwa miguu yako sasa.
I invite you to accept Christ's
Nawaalika kuikubali neema ya Kristo ya ajabu maishani mwako, kufanya upya mapatano yako kwake na vuguvugu hili la wana marejeo, kutangaza neema ya Mungu na kumwomba Bwana alisaidie kanisa hili.
to renew your commitment this great Advent Proclaim God's
Songa mbele.
And now, Lord,
Na sasa Bwana, tunakuja kwako tukiomba kwamba utapiga muhuri maagano yetu mapya na wewe, kwamba utatusaidia kumtazama Kristo pekee kwa wokovu wetu, kwamba utatusaidia kumuinua Kristo katika maisha yetu yote.
asking that you to Jesus help us to lift your blessing
Bwana, tunaomba mibaraka yako kwa kila mmoja wetu aliyeko hapa. Tunaomba mvua ya masika inyeshe kwetu tunapozidi kujisalimisha kwako kila siku. Na tunaomba sasa amri zako zote 10 ziweze kuwa juu yetu, zituongoze.
May the golden rule be
Tunaomba ujumbe wa malaika watatu uwe mbele yako kukuongoza popote unapokuwa, na kuombea roho ya unabii we nyuma yako kukuangazia nuru, na kuombea haki ya Kristo ikuzunguke kukulinda, na kuombea Roho Mtakatifu au juu yako kukutia nguvu, na kuombea mikono ya milele ikuzingire.
In Jesus
Katika jina la Yesu tunaomba, amen.